Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam RC CHALAMILA amempongeza mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko kwa kazi kubwa anayoifanya na kupambana na mmomonyoko wa maadili katika wilaya hiyo, ikiwemo biashara haramu ya wanawake kujiuza maarufu kama dada poa, huku akiwataka madiwani wa manispaa ya Ubungo kutonyamaza kuhusiana na swala hilo. Chalamila ametoa kauli hiyo leo Juni 26, 2024 alipokuwa akizungumza katika baraza la madiwani, ambapo amesema madiwani na viongozi sawa na viongozi wa dini, hivyo wana wajibu wa kulinda amani na ulinzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni Ezekia Mteru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kazi pia kubwa ambayo ameendelea kuifanya. Kuna watu nimewaambia kichaa anachekesha kama atokei kwako, lakini kama mama yako aliyekuzaa akawa kichaa, ukimtazama inakujia hisia hata ya machozi. Dada yako akiwa kichaa, baba yako akiwa kichaa, anavua nguo mbele za watu, ukimtazama itakujia machozi. The same akina dada hawa, akina kaka hawa wanaposimama barabarani, akiwa ni mwanao uliyemweka miezi 9 tumboni, ukimtazama utatoa machozi. Akiwa ni mama yako mzazi aliyekuzaa, ukimtazama utaona kama anakutilia aibu, yatakutoka machozi. Akiwa ndio kijana wako wa kumzaa, amekwenda pale amekuwa ni shoga, ukimtazama utatokwa na machozi. Kwa lugha nyepesi, tunapozungumzia masuala kama haya, hayana faida ya moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya wala kwa mkuu wa mkoa wala kwa diwani, ila yana faida katika kizazi tunachosema basi kiwe ni kizazi tunachowekeza kwa maslahi mazuri ya kimaadili ya kesho. Sasa yapo baadhi ya maeneo watu wanalalamika kabisa. Sasa watoto wetu wanapokwenda mashuleni wanaona kina dada hapa saa 11, saa 12 kasoro, they are almost completely naked, wako karibu uchi kabisa. Sasa mambo haya madiwani na nyinyi hamwezi kunyamaza kimya, lazima pia mwe ni watu sehemu ya kuyatamka, hata kama approach zitakuwa tofauti, lakini yatamkeni bila hofu, kwa sababu diwani ni kiongozi na uongozi wako wewe ni sawa sawa na kiongozi wa dini, sawa sawa kiongozi gani. Una wajibu pia. Tunaposema peace and security katika eneo, zamani watu walikuwa wanadhani peace and security tunaishia kusema mabomu hatujayasikia, bunduki hatujazisikia, lakini leo concept ya security tumeitanua. Leo tumekwenda kwenye environmental security. Kwa nini? Kwa sababu kuna climate change ambayo ni matokeo ya tusipolinda mazingira. Kwa hiyo leo kusipokuwa na concept ya environmental security, maana yake ni kwamba tunakuja kusafa wenyewe baadaye. Kama mwaka huu mlivyoona, mvua haya yamenyesha mengi mengi mengi. Juzi tena ikatushtua kidogo, ikanyesha hata ilikotokea ieleweki, si ilikuwa ni mvua gani, lakini ndio mabadiliko ya nini ya tabia nchi yanakuja na athiri vitu vingi sana. Lakini leo pia tumekwenda kwenye concept ya food security. Zamani ilikuwa tunasema tu security ni mabomu na vitu gani, lakini leo tumekwenda kwenye chakula, tukiamini kwamba mtu asipokula akawa na njaa analeta political instability, na mwisho wa siku wataanza kupigana, kuchomana, na mwisho mtu ataanza kukutamani wewe. Yaani leo tunatamaniana katika hali ya kibiolojia, lakini itafika hali ya kutamaniana kukula wewe kama nyama. Yaani unaona kabisa kwamba hapa jamani tumebanwa, hebu wewe mwenzetu bwana, hebu ngoja njoo, tunaomba mguu leo tule, na wewe mwenzetu tutafanya. Kwa hiyo hiyo hali ikifika hapo itakuwa ni hali mbaya sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.